Hello everyone. Leo tunasoma kuhusu kivumbasi ama mwinule ama mchawi hana akili, kwa kizungu scent laef ama basil leaf. Tuko pamoja? Tukiendelea, subscribe my YouTube channel ndo usichelewe kupata notification. Ulike na uview, view, like and comment and share. Download and you will be blessed. So, jinsi ya kutumia kivumbasi. Kivumbasi ina siri nyingi sana. Kivumbasi ni mti mdogo ambao unadharauliwa na watu
بكره طلاق ما في خلاص. سيري بكره طلاق ما في خلاص.
kwa sababu
علين سمك كسر سبي.
ni mti wenye manufaa kwenye maisha yetu.
الحين بعد شفتي أمينة؟
Kama una uwezo wa kufahamu kivumbasi, tafadhali. Masaa ya kung'oa ni asubuhi kabla ya saa 2, pia unaweza ng'oa kabla ya saa 3. Unaweza ng'oa saa 12, saa 11, saa 1, saa 2, saa 3 mwisho. Uking'oa baada ya hapo, madhara yake unaweza fura tumbo sana, gesi kwa tumbo, ama mambo mengine yakaanza kukurudisha nyuma, kwa sababu huu ni mtu unaenda kuutumia in spiritual work. Unaona? Na unasaidia aje? Uko hapo yani ile shida inakusumbua, unafaa utunde huu mti na uchemshe. Unaweza chemsha ama ukaponda kwenye kinu, ukachanganya na maji kwenye ndoo ama beseni na chumvi ya mawe, ukaogea. Ukaambia Mwenyezi Mungu, uchawi ulioko katika mwili, vifungo vyote vilioko katika mwili, na wewe mwenyewe unajua shida zako zenye zinakusumbua. Unataja wapi? Hapo. Iwe ni nyota, unasema Mwenyezi Mungu nisafishie nyota, nipe mvuto na nyota yangu ikapate kusimama na mambo yangu yaende vizuri. Hii itakusaidia mtu yoyote yule, iwe ni nani. Una biashara haiendi vizuri, unaoga nao asubuhi kama umechanganya chumvi ya mawe na unatengeneza ingine, unaenda unamwaga kwa biashara, unaondoa hivyo highs na negative energies kwa biashara zako. Unaona? Wewe ni mtu wa kuchimba madini, unaoga na huu mti kama siku 7 kabla hujaenda timboni kwenda kuchimba madini yako. Tunaelewana? Saa 6 za usiku ama saa 12 za asubuhi ama saa 12 za jioni. Wewe ni mgonjwa, unaoga na huu mti saa 6 za usiku, ambia Mwenyezi Mungu jambo, akuondolee maradhi ambayo si ya kawaida katika mwili wako. Na kama ni maradhi ya kawaida, ukienda kumuona daktari ukapate kupona. Tunaelewana? Wewe uelewi kitu, watoto wako hawaelewi kitu shuleni, na una uwezo wa kupata mti, waogeshe. Unaweza chemsha ukakunywa pia. Unatibu mambo mengi sana katika mwili. Uwe na pressure, kisukari ina control. Unaona? So ni mti mdogo wenye maajabu katika maisha ya mwanadamu. Italingana ni shida gani yenye uko nayo. Ukienda kuung'oa pale chini ni umwage wimbi ama mtama ama mawele ama maharage ama kunde ama mahindi ama mchele chenye utapata, ama umwage pesa, coins, hiyo asubuhi na mapema. Una faida nyingi sana na nitazidi kuwaeleza faida zake. Kwa leo tufike hapo, na msisahau kuwatch, kusubscribe my YouTube channel, na Mungu awabariki sana. Hii ndio kivumbasi kwa wanya wa juu. Tunaona? Hii ndio kivumbasi, na uking'oa yenyewe inafanya mizizi huku chini. Si unaona? Iko na mizizi naweza panda, lakini nilikata tu branches. Iko na kazi, iko na zaidi ya wiki 2 na majani yake yakimwagika situpi na yatumia. Ndo nasema nitazidi kuwafundisha kuhusu kivumbasi, ndo kila mtu apate kufahamu kazi yake na umuhimu wake katika maisha ya mwanadamu.
Mbarikiwe sana.